Katika kipindi hiki ambacho virusi vya corona vinaenea kwa kasi dunia nzima, mji mkuu wa Ujerumani Berlin pia umeshuhudia watu wakipungua katika maeneo mbalimbali ya mji huo. Maeneo ya kitalii wakati kama huu huwa yanafurika watu, lakini kwa sasa watu ni wachache mno. Shule, chekechea pamoja na vyuo vyote vimefungwa kwa takriban wiki 5 na watu wengi wanafanya kazi kutokea nyumbani. Hatua hii inawapa changamoto kubwa wazazi wenye watoto wadogo, kama anavyosema Azul, mama wa mtoto mmoja.
Wir müssen zusehen und uns neu organisieren. Es ist auch ungewiss, wie unsere Arbeitszeiten sein werden, ob wir arbeiten können, weil mit Kind zu Hause, kennt bestimmt jeder, mit einem Kleinkind zu Hause zu arbeiten, ist nicht gerade sehr einfach. Eine sehr große Umstellung, weil wir auch nicht wissen, wie lange das dauern wird, wie lange diese Sache anhalten wird und wie wir auch gegebenenfalls mit neuen Situationen und Neuigkeiten umgehen sollen.
Ukiachilia changamoto wanazozipata wazazi, pia maduka mengi yamefungwa na yanayofunguliwa sasa ni yale tu yanayotoa huduma za msingi kama vile vyakula na mahitaji ya nyumbani, pamoja na benki na vituo vya kuuza mafuta. Pia ni watu wachache wanaotumia usafiri wa umma sasa ili kupunguza migusano. Hofu hii ya virusi vya corona inapelekea watu kufanya manunuzi makubwa ya vyakula, hivyo kufanya masoko makubwa au supermarket kuishiwa bidhaa kwa muda mfupi. Lakini cha kushangaza ni kwamba Wajerumani wengi wananunua makaratasi ya chooni ama toilet paper kwa wingi na kusababisha upungufu wa bidhaa hiyo. Hali hiyo imemfanya msanii Muri kuibuka na sanaa aliyoipa jina la bidhaa hiyo la New Luxury, kwa Kiswahili anasa mpya. Hapa anaeleza sanaa hiyo inamaanisha nini hasa katika kipindi kama hiki.
That's why I call this artwork New Luxury, because it stands for a new humanity, because we all need to wake up. There is about global awakening right now. It's about compassion, it's about love, it's about gratitude, it's about abundance. It's about helping each other, not running away from each other, buying all the fucking toilet paper and don't know what to do with that. And this is my message.
Majumba kama vile ya sinema, sehemu za kufanyia mazoezi na matukio yenye kusababisha misongamano ya watu yote yamezuiwa, na hivyo watu wanaweza kukaa nyumbani na kushiriki matukio mbalimbali kwa kutumia mitandao ama video, swala linalofahamika kama live stream. Ni dhahiri kwamba ugonjwa huu wa COVID-19 umebadilisha kabisa maisha kila siku, si tu kwenye mji huu wa Berlin bali ulimwenguni kote. Tutumie maoni yako na utueleze katika nchi yako au katika jamii yako ni njia gani zinazotumika kuweza kupigana na virusi hivi vya corona. Harrison Mwilima, DW, Berlin.